Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Rama Handani Finest, mjini sina shamba. Niko na mzee wangu Mwaipaya OG na hapa anakwenda kujuza kile ambacho kinaendelea kunako klabu yao ya Simba Sports Club baada ya kuwa na sekeseke kubwa katika msimu huu. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, vipi hali Lama?
Safi, kwema.
Naona kama kawaida yenu leo, naona kuna mic ziko mbili hapa, kuna Kawabe, kuna Galaxy, yani brand zote kubwa zimenifuata Mwaipaya OG.
Brand kubwa zote hizi. Wewe tu ushindwe mwenyewe kuteka madini.
Yani wapate madini kutoka kwa Mwaipaya OG. Na mimi nashukuru zaidi kwamba tumeamka salama, tuko vizuri. Na kama hii asubuhi asubuhi ya upepo upepo kidogo, tuko fresh kwa sababu hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hatulipii hii hewa hii. Na kama tulikuwa tunalipia hii hewa hii, basi hata ndugu zetu wa Yanga wangeminya yani ile hewa tufe tu, kwa sababu alivyokuwa na roho mbaya.
Sawa mzee wangu, tuanzie hapa. Baada ya nyie kukosa mataji, Young Africans wakafanya paredi yao juzi, wakawadhihaki kwa namna yao, lakini pia ukiachilia mbali huko, mashabiki nyewe wenyewe wa Simba pia mmegawanyika. Wengine wako wanamtaka Mangungu asalie, wengine wanasema Mo Dewji sijui hatoi pesa, wengine wanasema mnahitaji katiba mpya, wengine wanasema tuite mkutano wa dharura. Watu mnawaweka katika kigagaziko, hawaelewi washike lipi waachie lipi. Tukirudi kwa mzee Mwaipaya OG, yeye msimamo wake ni upi kwenye hiki ambacho kinaendelea katika klabu yake?
Mimi bwana, kwanza nashukuru Mungu kwamba nilianza hata yani mwaka uliopita ule ile kipindi kile ambacho tumefanya usafi katika klabu ya Simba, tumewatoa baadhi ya wachezaji. Kipindi kile Mohamed Dewji alikuwa sio kama mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, lakini kupitia sauti ya umma, Mwaipaya OG ni sauti ya umma. Mimi ndio nilipambania, nilianzia kuzungumzia ujio wa Mohamed Dewji, hitaji la Mohamed Dewji kurudi katika cheo chake katika klabu ya Simba. Na nilienda mbele zaidi nikaa na iangalia kwa nini hata hawa hii FCC hawa ile ambayo ilikuwa inashughulika na masuala ya uwekezaji, kwa nini walimuondoa Mohamed Dewji asiwe mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi? Kipindi kile nikaa najihoji mwenyewe na nikahoji na nilienda mbali zaidi nikasema inafaa hata wale FCC wale wachunguzwe wana maslahi gani yani na klabu ya Simba, kwa sababu klabu ya Simba ilikuwa uwekezaji haujakamilika. Huwezi kumuondoa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wakati uwekezaji haujakamilika. Klabu ya Simba iko katika pande mbili, kuna upande wa uongozi, kuna upande wa mwekezaji. Sasa inatakiwa ikamilike kabisa pale ndio unakuja kumuondoa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, anaweka wengine. Mimi nilikuwa nazungumzia mwaka jana na nashukuru kwamba jambo langu lilienda na Mohamed Dewji akawa amerudi katika ile sehemu yake. Leo nimeita hizi nimeita media kubwa hizi. Najua ujumbe utafika. Leo nimeita hizi media hizi kwa jambo moja tu la kuzungumzia, na mambo mengi sana kuzungumzia, lakini jambo la muhimu nataka tena turudie. Kipindi kile nilizungumzia kwamba Mohamed Dewji apewe timu, asajili yeye kila kitu yeye na ameitendea yake amefanya.
Yaani mlikuwa mnataka mumpe ya kwake yote moja, mumuuzie
Yani kwanza mwenelewe, nisikilize kitu kimoja. Na ndio maana leo nipo hapa kwa sababu ya kuzungumzia. Kuna watu wanazungumzia mambo ya katiba, mambo ya nini, umeelewa? Katiba iendane na furaha ya klabu ya Simba, umeelewa? Bila furaha katiba ni faki ni tu, wala haitambuliki. Lazima kwanza utengeneze furaha kwanza ndio katiba ifuatwe, umeelewa mpaka hapo? Tunachozungumzia kwamba ukiangalia muundo wa klabu ya Simba mpaka sasa, wanayekuhamisha kwenda kwenye mabadiliko mabadiliko kabisa yani ya moja kwa moja ni wanachama. Na ukiwagusa wanachama unamkuta unamgusa Mangungu, unagusa kamati ya utendaji, unaigusa bodi ya dhamini nani, yani bodi ya dhamini ya klabu ya Simba, umeelewa? Ndio unawagusa hao, umeelewa? Ukienda kwenye masuala ya uwekezaji, mwekezaji ameshawekeza kazi, yani 50% kashapiga hatua. Sasa nini maana yake anapokuja? Mimi nilizungumzia Mohamed Dewji arudi katika uwenyekiti wa vilabu nani, uwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, amerudi. Kinachotakiwa ili tupate furaha, wana Simba, naomba mnisikilizeni wana Simba kutoka duniani kote. Najua hii Kawabe Media mpaka Marekani inasikika, Galaxy mpaka Marekani, mpaka Australia, mpaka China, mpaka wapi, nchi nzima Tanzania wananisikia, mnaelewa kwamba wana Simba tukitaka furaha, kwa sababu klabu ya Simba ni klabu taasisi kubwa ile, ina vitu vingi sana vya kufanya.
na Galaxy pia.
Sio kwamba viongozi wa klabu ya Simba wakadiri tu na timu, umeelewa? Kuna kazi za kufanya. Mwenyekiti Murtaza Mangungu na kamati yako, mna kazi nyingi za kufanya. Kuna ujenzi wa uwanja ambao J2 Investment kaelekeza pale. Mnaweza yani nyinyi viongozi ambao tunataka sisi, yani viongozi wa klabu ya Simba, nyie mshughulike na masuala masuala ya viwanja, miundombinu ya klabu. Swala la mpira tumwachie mwekezaji, baadaye tuje kumuuliza mwekezaji.
Kwa sababu kuna hujuma ambayo anafanywa sana Filigisi, anafanywa sana ili mradi akate tamaa, na hilo tunalijua. Itafika muda tutawataja baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba ambao wanayekwamisha mchakato huu hapa, tutakuwa lazima tutawataja, lakini kwa kipindi hicho tulikuwa naomba vipi jambo la usajili, tayari tumeshaingia katika manani, katika swala la usajili, ligi imeshakwisha. Nini maana yake hapa? Kuna mapungufu ya wachezaji. Hakuna kiongozi wa Simba mwenye uwezo wa kutoa hela kumsajili mchezaji hata mmoja. Hayupo. Yaani hayupo kiongozi wa klabu ya Simba kutoa sio milioni 700 kwa mchezaji, hayupo. Si Asha Baraka, si Murtaza Mangungu, si nani, CP nani Masudi, si nani, wote hamna uwezo huo. Kwa kipindi hichi wana Simba wanataka furaha. Mashabiki tumewaungeni mkono. Tulikuwa tuna kauli mbiu kwamba safari tunaunga mkono viongozi kuanzia ligi na mwanzo wa ligi mpaka inakusha ligi. Na tumefanya hivyo na mmeona. Inachotakiwa kwa kipindi hichi, tunaenda katika kipindi kigumu. Hawa upande wa pili wanataka kutumia ni kuishusha brand ya klabu ya Simba. Hamlijui hilo. Na ili kama wewe kiongozi unapimwa kutokana na mavuno yake, umeelewa? Msimu wa kwanza tumeshindwa kuvuna, msimu wa pili tumeshindwa kuvuna, msimu wa tatu tumeshindwa kuvuna, msimu wa nne tumeshindwa kuvuna. Lazima watu wajifikirie. Kwa hiyo tulichokuwa naomba kitu kimoja kuhusiana na masuala ya mwekezaji Mohamed Dewji, zaidi ya 50% kashatimiza matakwa kabisa yale ambayo anatakiwa uwekezaji. Tumpe timu. Viongozi wa klabu ya Simba shughulikie na miundombinu. Nashangaa viongozi wa klabu ya Simba mkiitisha pressing kwa kazi kuzungumzia kama bwana sijui Murtaza Mangungu akiingia pale anakuwa kama mjumbe. Sasa hatuzungumzii mpira, hatumzungumzii mchezaji. Nyie mnazungumzia katiba. Katiba bila furaha ni bure. Yaani katiba bila furaha, yani ni sawa sawa ni mwili, yani mwili pasipo kuwa na roho ni maiti tu.
Mzee Mwaipaya, wewe hauungani na wale ambao wanahitaji maboresho ya katiba yenu?
Ni yani nielewe kitu kimoja, umeelewa? Haya mambo ya maboresho ya katiba bado tunaendelea kurudi, tuna stiki. Swala liko wazi kwamba Mohamed Dewji akabidhiwe timu. Yaani Mohamed Dewji akabidhiwe timu, yani kuanzia mpaka mpisha juu yeye anamtoa wapi?
Hapo si ndio kwenye kubadilisha katiba?
Naomba nielewe kitu kimoja, umeelewa? Katiba haihusiani na kukabidhiwa timu Mohamed Dewji.
Mfano ukiangalia Young Africans pale yuko engineer, lakini engineer amewekwa na nani? Na GSM. GSM ndio mtu ambaye amemwamini. Ndio maana pale Yanga ukiangalia maamuzi mengi yanafanyika na engineer moja kwa moja, wote wanasema sawa, wanafuata hivyo. Lakini Simba kuna Mo Dewji. Mo Dewji yeye mtu wake alomchagua ni nani? Try again. Alafu kuna Mangungu ambaye amechaguliwa tena na nani? Na wanachama. Kwa hiyo kunakuwa kuna sei mbili, yani watu wazungumze watu wawili ndio kitu kifanyike. Ila Young Africans akizungumza engineer ndio amezungumza wanachama, ndio amezungumza GSM. Kwa maana hiyo mnataka kurudi katika mfumo huo?
Huu yani wote ni ukiritimba. Ndio maana mkaambia vipi? Mtu anayewekeza 50% wakati nyinyi bado wanachama hata 50% hamjawekeza. Wewe unampa nani mtu nani? Yaani ambaye ana haki miliki ya kuimiliki nani klabu ya Simba mpaka sasa kwa kipindi hicho. So viongozi kwenye mchakato tunaokwenda pale, wanachama ndio wanakwamisha mnani mchakato wa kumaliza tatizo. Wanachama kwa wachache. Watu wa kadi hazilipiwi. Fikiria kama kashaika bilioni 20, ile wanachama tumpike Mohamed Dewji kwa bilioni 20, inataka tu wangapi? Na kila mwanachama atoe bei gani? Yaani swala ni rahisi tu kwamba vipi? Kwa sababu yeye ameweka bilioni 20, tutamwekea masharti yetu ambayo wanachama pamoja na viongozi tutamwekea masharti. Sio katiba. Atapewa timu bwana, sajili wewe, fanya kila kitu wewe. Tunachohitaji sisi ni ubingwa wa Afrika, ubingwa wa Tanzania. Yaani vikombe vyote tulivyopoteza tunavihitaji, umeelewa? Hata kuingilia wewe, leta kocha unaomtaka wewe, leta mchezaji unaotaka wewe, umeelewa? Lakini ukiuza mchezaji, percent ya klabu ya Simba itapata. Umeelewa?
Sio nakwambia mzee wangu. Kwa hiyo hapo ni dhahiri mnahitaji ule mfumo wanaotumia Young Africans.
Yaani mfumo sio Yanga, huyo Yanga hana mfumo ambaye yani ambao wa mabadiliko pale, kashaihodhi klabu tu, umeelewa? Yaani nisikilize. Kaihodhi klabu tena kupitia jezi. Lakini sisi tuna mwekezaji ambaye yani kashaika 50%. Yaani maana yake kwamba yule akabidhiwe timu. Hatuhitaji kuwa yani hatuhitaji mambo ya katiba wakati hatuna furaha.
Kwa hiyo hamtaki kuwa na sehemu kwamba akiwepo Mo akimchagua kiongozi wake awe ndio huyo huyo. Kama ni try again Mangungu kusiwe na uongozi sijui mwenyekiti sijui nani.
Yaani ndio maana naomba nielewe kitu kimoja, umeelewa?
Mbona Yanga wanatumia rais?
Yaani naomba nielewe kitu kimoja, yaani nielewe.
Nyie mna mwenyekiti.
Ndio maana nimekuambia vipi, yani wanachama klabu ya Simba bado hawaelewi hata nini, hata mabadiliko tunaenda kuona kuangalia kule, umeelewa?
Hawajui hata mabadiliko tunataka kubadilika ni nini. Lakini mabadiliko ya klabu ya Simba, yule mwekezaji kashaweka 50% tayari. Kwanza ni mwanachama na ni shabiki. Umeelewa? Yaani ni shabiki na ni mwanachama. Sasa nini maana yake pale? Ukishaweka 50% tayari yule apewe mamlaka ya timu. Kwa sababu yani sio mamlaka ya uwanjani. Ndio maana nakwambia klabu ya Simba ni taasisi kubwa, ina vitu vingi. Viongozi wanaweza kushughulika kufufua tangumi. Viongozi wanaweza kushughulika yani kufufua labda kukuza hata mpira wa wanawake. Viongozi wanaweza kufufua timu yani hata timu B, umeelewa? Wakagawana. Lakini kwenye sini ya timu ambayo tunataka si mafanikio ya haraka ambayo tumeyakosa kwa muda miaka 4, akabidhiwe mtu mwenye nguvu, mwenye hela yake.
Kama GSM vile.
GSM hana hela. GSM kama kwa Mohamed Dewji ni anaweza anafanya kazi za nyumbani tu.
Mimi ninachozungumzia sio kwamba wanalingana pesa. Kwa mfano Young Africans pale naona ile timu kama kila kitu anafanya GSM, jezi, wachezaji kupitia engineer. Kwa hiyo na nyie mnahitaji ifanyike pia kwa staili hiyo kwamba awepo Mo Dewji na mtu wake kama ni Salim Try Again, yeye ndo awe anasajili, wawe hivyo, si ndivyo?
Na ndio ilivyokuwepo, umesikia? Kwa sababu Mohamed Dewji watu wanashindwa kujua. Mohamed Dewji amejiunga kuanzia klabu ya Simba toka akiwa na umri wa miaka 18. Yaani toka ana miaka 18 yani ni shabiki na ni mwanachama. Kwa hiyo kwa 50% alizoweka yeye automatic kwa si mashabiki tunataka si mashabiki na baadhi ya watu wapenda mpira duniani wanamhitaji Mohamed Dewji akabidhiwe timu yote, kila kitu afanye yeye. Tutakuja kumhukumu yeye, sio kama tunachanganyiwa hapa. Kila Mangungu endelee na shughuli nyingine, kuna masuala ya uwanja, kujenga uwanja, sio kila kitu mnang'ang'ania, umeelewa? Sio kila kitu kwa sababu wewe si nani kiongozi wa klabu ya Simba, umeelewa? Basi yani uwe kuna vitu vingine automatic unajikagua mwenyewe. Mimi niko hapa ndani ya miaka 4 CV yangu inashuka. Na kuuliza hata nani hata mtangazaji, umeelewa? Na mwandishi. Hivi CV ya viongozi wa klabu ya Simba imeshuka imepanda?
Kwa sasa hivi imepanda.
Niulize na kuuliza tena.
Nakujibu.
Naomba nikuulize kitu kimoja basi hapa.
Sawa.
Kwa sababu
Mimi nitakupa sababu.
ili uwe kiongozi kwanza unaanzia na mashindano ya ndani. So maana mpaka hapo.
Mimi nitakupa sababu.
Naomba nielewe kitu kimoja. Tuna miaka 4 sisi tulikuwa mabingwa mfululizo. Misimu 4 yote mfululizo. Nani alikuwa mwenyekiti? Haumjui. Alikaimu tena kukaimu tu, umesikia? Yaani naomba nielewe kukaimu tu mwenyekiti. Kukaimu mwenyekiti alikuwa nani? Mwina Kaduguda. Lakini kwa nini alikuwa Mwina Kaduguda? Kwa sababu bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba kupitia Mohamed Dewji tulikuwa tumesharudi nyuma sana. Tulikuwa tunataka kuipeleka yani Simba kwenda matawi ya juu, umeelewa? So umeona?
Ndio.
Kwa hiyo baada ya Mwina Kaduguda pale alikuwa ameweka kivuli, lakini uongozi mzima kina Crescent Magoli, kina Mulami Ng'ambi, kina nani walikuwa wanafanya kazi yani wenyewe. Tulikuwa hatujachanganyana kusema kwamba kuna kamati ya utendaji, kuna nini kuna nini. Watu wanajua sasa kamati ya utendaji ipo, lakini swala la uwanjani aachiwe mwenye hela zake. Kama kiongozi huna uwezo wa kumlisha hata nani Jane Chalia huwa mlo mmoja, mwachie mwenye nani, yani mwachie yani.
Kama mzee Mwaipaya Mangungu hana uwezo wa kumlisha hata Jean Charles wao mlo wa siku moja.
Kuna baadhi ya viongozi kama yani kama nani kama kina Shabaraka, umesikia hao wajumbe kamati nani, wajumbe kamati ya utendaji wameenda kufanya nini pale? Yaani kuna watu wameenda pale klabu ya Simba, yani ni ile saa hii ndio mimi napasua tu bomu, yani ilijulikana, umeelewa?
Ipasue.
Kuna watu yani wameenda pale kwenye klabu ya Simba, tunawachagua kama wajumbe kamati ya utendaji, wakienda pale kama wanaenda kama kwenye vita. Yaani kwenda kwenye mkutano na Mohamed Dewji kama ni vita. Wakati hajui kama wakati yani mtu anaenda pale na msahau mimi naenda kuipambania Simba.
Anajikinga.
Kwani kuna Simba mbili pale? Simba ni moja tu. Tumekuchagua uende pale ukaangalie kuna maslahi ya klabu ya Simba. Moja hapo ya maslahi ya klabu ya Simba labda kwenye swala la nini maslahi, yani income. Umeelewa? Tuangalie income labda kama tunapata mabilioni fulani, je, kwenye akaunti ya klabu ya Simba tutakuwa na mabilioni hayo, ndio hivyo. Lakini swala la uwanjani, wajumbe ni hamna uwezo wa kuendesha timu, wajumbe kamati ya utendaji kweli kabisa. Yaani hiyo mimi niko radhi, yani nasema niko very clear, yani sikopishe maneno kwamba wajumbe wa klabu ya utendaji, yani wajumbe kamati ya utendaji ya klabu ya Simba hawana uwezo, kwanza hawana passion ya kuwa viongozi kwenye klabu ya Simba. Wengi sana. Wengi sisi tunachukua wapi, hawana hata moyo wa upambanaji. Hawana.
Lakini hayo yote yamekuja baada ya nyie
Sio kama yani mimi sizungumzie katika kufungwa na nini, kufungwa na Yanga. Mimi hata ningekuwa bado mimi ningekuwa bingwa, umeelewa? Bado ningekuwa bingwa. Ni lengo langu mimi klabu ya Simba kwenda katika vilabu vya duniani huko. Mimi ndio lengo kubwa sana.
Nataka uniambie mzee wangu, nyie ndio mngekuwa mmechukua ngao ya jamii, mngechukua kombe la CRDB, mngechukua kombe la ligi kuu. Haya makelele yangekuwepo sasa hivi.
Unapofanya vizuri unaziba mianya kuwa na makelele. Ndio maana yake hiyo, umeelewa?
Kwa hiyo unakiri kwamba nyie mmefanya vibaya, ndio maana sasa hivi mnazungumzia viongozi.
Na ndio maana umesikia, kwa sababu na ndio maana mwaka jana kupitia maiki zenu hizi hizi mlikuja kunioje. Tulikuwa tunataka tusiwape pressure wachezaji, na niliwaambia watu jamani, hakuna msimu mgumu zaidi kama msimu huu hapa huu. Hakuna msimu ambaye brand ya Simba inaweza kapotea kama msimu tunaokuwa nao. Hakuna msimu brand ya Simba inaweza kapanda kama msimu huu hapa, umeelewa? Ni yani tufanye jambo gani kwa kipindi hichi? Kwa sababu viongozi wa klabu ya Simba tuliwaambia tufukuzie wachezaji, wametufukuzia wachezaji ambao tuliona ni mamluki. Tusiwape pressure, tuwaunge mkono kwa 100%. Na hata unavyoona mimi nazungumza kwamba sio kwamba mimi siwaungi mkono, na waunga mkono, lakini kuunga kwenye mkono naambia wajitathmini. Yaani tumwachie wigo mpana mwekezaji. Yaani ndio maana yangu vile. Kwa sababu yani tukimwachia wigo, yani sisi tunataka kama watoto yatima katika nchi hii hapa. Hakuna waziri wa aina yote anajitokeza hadharani kuipigania klabu ya Simba. Kama umesema kama mawaziri wa upande wa pili. Tunao kina Mwigulu Nchemba wanaisemea Yanga bila woga bila nini, kina Anthony Mavunde, kina nani wanasema.
Mbona lakini Simba ikifanya vizuri pia na yenyewe inasemwa vizuri na bungeni.
Naomba naomba nielewe kitu kimoja. Hatuhitaji mambo ya bungeni. Sasa wewe ukienda kusema nani, yani bungeni ndio kuna nini bungeni? Yaani ukisema bungeni ndio ya nini?
Bungeni mnapongezwa.
Mambo ya pongezi ya bungeni mimi siyaone kama yana mantiki aina yote katika mpira.
Mmefika fainali.
Sasa yani ndio nakufudia, yani kuelekeza kwamba tunahitaji mawaziri wapambanaji. Umesikia? Sio waziri unajichimbia ni chini, yani uko nyuma mlango pale, mimi Simba kutoka hadharani hatukuelewi kama wewe ni Simba. Mimi mpaka ukiniambia labda yani mawaziri gani ambaye yani mashabiki wa klabu ya Simba. Yani sina data maalum zaidi ya kumjua tu kama Kassim Majaliwa ni mchezaji aishachezea klabu ya Simba na ana mapenzi ya klabu ya Simba, Kassim Majaliwa waziri mkuu. Lakini wengine siwaoni. Kwa sababu Kassim Majaliwa haina hata ubishi. Hata Mama Samia anamtaniaga. Bwana timu yako hivi, bwana timu yako hivi. Anajua, anamjua yeye ni mnyama peke yake huyo. Kuna mawaziri wengine yani wanasemea chini, yani nyuma milango.
Viongozi wa TFF pia si wapo Simba, Wallace Karia.
Nani? Umesha kumsia anacheza mimi Simba. Tunamhitaji nisikize
Nilisikia siku moja Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akisema nafahamu pia Karia ni Simba, alisema clip hiyo ipo.
nisikilize, sihitaji kusemewa na mtu. Umeelewa? Yaani mimi nahitaji yani mwenye moyo jabali. Simuona mimi nimewataja kama kina nani, kina Mwigulu Nchemba wanasema klabu ya Yanga. Unatakiwa moyo wa upambanaji. Toka hadharani zungumzia kama Simba wanaonewa, kama hizi mechi za nini? Hizi mechi za mwisho mwisho. Yaani Simba alikuwa anapakushika. Hawa ndugu zetu ukiona kina Mwigulu Nchemba akienda sehemu wazungumza si hatuchezi, lakini huwezi kumkuta yani eti kiongozi wa klabu ya Simba timu waziri anazungumzia hivyo. Huyo ndio udhaifu wa nani? Yaani udhaifu wa mashabiki wa klabu ya Simba kupitia mawaziri. Na ndio maana sisi tunataka vipi? Timu yetu hatutaki kupeleka katika mambo nani, katika mambo ya siasa.
Mzee Mwaipaya, mimi binafsi nimemaliza. Labda kama una cha kumalizia ili tufunge kamera yetu tukapandishe madini haya yaondoke huko ambako unataka.
Kuna press nyingi zimefanywa, hujaniuliza hata maswali ya nini kwa sababu nimechambua, umesikia?
Nilikuuliza hapa swala la katiba Mzee Mwaipaya, nikakwambia kwamba wewe ni miongoni mwa watu pia wanaotaka kubadilika kwa katiba.
Umeelewa? Umeelewa mpaka hapo? Kwanza nikimzungumzia niliangalia press moja ya Godfrey Nyange Kaburu. Godfrey Nyange Kaburu. Namuta mara tatu ni Godfrey Nyange Kaburu, nimeona press yake.
Yeye anazungumzia katiba lakini
Amezungumzia katiba lakini yani press yake ilikuwa haina mashiko. Moja, haina mashiko katika viongozi ambayo wamehujumu klabu ya Simba kwa 100%. Yaani 100% bila kificho. Godfrey Nyange Kaburu. Miaka 8 iliyopita nyuma ile. Yaani miaka 8 iliyopita nyuma alikuwa ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba. Ametusabia, yani namfahamu Godfrey Nyange Kaburu vile wea.
nje ndani.
Yaani nje ndani. Kuna kipindi hapa Mesia aliingia pale kwenye klabu ya Simba, alikuwa anakuja kama mshauri mara nyingine. Alikuwa yuko chini ya Dionis Malinzi, mfadhili wetu wa namba 1 wa klabu ya Simba. Unamjua Dionis Malinzi wewe? Wewe bado mdogo tu anayo. Dionis Malinzi Alikuwa anaidhamini klabu ya Simba kutusaidia wachezaji. Nyange Kaburu kaingia Simba pale labda kuleta hela kwa kina Yusuf Wazali. Umeelewa mpaka hapo? Katusajilia wachezaji. Ndio nizimaliza kila alikuwa na mtuma nani Kaburu. Lakini mwisho wa siku Kaburu amekuja kutuhujumu kwa mchezaji mmoja Ramadhani Waso, akasema anaenda Ubelgiji, lakini akaonekana kwenye nani viunga vya Jangwani. Kosa la kwanza la Nyange Kaburu. Ndio maana yani simuhitaji aizungumzie klabu ya Simba sababu kwa ngoja tulia kwanza.
Lakini mzee wangu Mwaipaya,
Yaani usinikatishe. Kasahau nini kwenye klabu ya Simba Nyange Kaburu?
nataka nikuulize.
Ngoja nielewe kitu kimoja, utanielewa. Amekuja msimu unaofuata kuna mtu mmoja tulikuwa na George Owino.
Gera.
Sio Joseph Owino, kuna George Owino kutoka Kenya.
Sio huyo. Huyo mwingine. Ah.
Center ya timu ya taifa ya Kenya, kachezea klabu ya Simba. Mwisho wa siku kampeleka Yanga. Huyu nani Nyange Kaburu tunamsema. Umeona mpaka hapo?
Kwa hiyo kumbe hili swala klabu yenu kuwa na viongozi ambao ni mamluki ambao wako klabu ya pili ni muda mrefu.
Yaani tena waachana nao tena, yani wewe utakapoona kiongozi wa aina yote kazungumza jambo la husiana na Simba, ukiwa na ukakasi leta mic kwa pale juu nichimbue mafaili yangu. Umeelewa mpaka hapo? Hebu niulize swali ambalo kabla sijaendelea mbele, kuna swali ukitaka kuniuliza, niulize hilo.
Umenifanya nimelisahau. Wewe endelea, ningelikumbuka nitakwambia.
Ndio maana nakwambia Godfrey Nyange Kaburu kuna mwaka mmoja mwenyekiti ni Ismail Aden Rage.
Aha, nishalikumbuka.
Masia.
Nitaka kusikiliza, nitaka nikwambie hivi. Wewe unasema ndio Geoffrey Kaburu kwamba aliwahi kuihujumu Simba. Lakini haimaanishi kwamba mtu kama alishatendaga makosa zamani hawezi kuzungumza neno zuri kwa wakati huu. Ilikuwaga sasa hivi ameona mabaya ndio maana anayazungumza.
Hatumuhitaji anazungumzia klabu ya Simba, umeelewa?
Ngoja, wewe hautaki katiba mpya?
Yaani nisiwe kitu kimoja, umeelewa? Nachozungumzia kwamba yeye amezungumzia katiba, mimi nazungumzia football ya uwanjani. Hauoni vitu viwili tofauti? Yaani mimi nazungumzia uhalisia, yani wa jambo kwenda kwenye pitch pale.
Pengine yeye kaona katiba huko kwenye katiba yenu ya Simba ndio chanzo kwamba
Katiba inazungumzia usajili wachezaji.
kwenye swala la uongozi pale.
Katiba inazungumzia wachezaji yani waweke kambi sehemu gani?
Uongozi.
Nisikilize kwanza, katiba ndio inazungumzia swala hilo. Watu wanajificha kwenye kichaka cha katiba, lakini ni watu mamluki ambao tunawajua. Mmoja wapo ndio maana nakwambia Nyange Kaburu kashauza yani wachezaji Yanga pale, umeelewa mpaka hapo? Na tunakuja kuna mwaka mmoja kiongozi alikuwa Yusuf, yani Ismail Aden Rage, naye mpelekeni maiki hizi akazungumze. Nachozungumza mimi MWAIPAYA OG.
Apokee simu adalali.
Nisikilize, mwendeni mtafuteni. Mwendeni.
Simu ashiki.
Nisikilize. Kwa sababu kuna kipindi mwaka mmoja wamemhujumu kuna nini? Wamemhujumu nani? Rage. Hawa kina Kabulwa. Rage kuna wachezaji walienda Ujerumani. Saidi Ndemla, Emily Mgeta, kuna nani William Sekule Nteza alikuwa anaitwa kama unafahamu mabwa mdogo hapo. Kuna yani walikuwepo wachezaji sita wa klabu ya Simba. Kuna mtu mmoja yuko Mwanza alikuwa ana channel yake, ana channel ya Ujerumani kupeleka watu, umeelewa? Akachukua kwenye klabu ya Simba wachezaji wa sita walienda Ujerumani, walikuwa kwenye kliniki ya kocha nani Joachim Low, kocha wa timu ya taifa ya Ujerumani. Watu hawafahamu hizi, umeelewa?
Mambo hayo.
Yani ni mambo mazito, ndio maana mkija hapa mimi natapika yote. Umeelewa? Walikuwepo kule Mesia, wamekaa kwa muda wa wiki tatu. Kina Said Ndemla. Unajua wachezaji nguli hao. Na Shomari Kapombe kapiga picha nao wale watu. Mwendeni kwa Shomari Kapombe. Mwambieni awapeni mambo ya Ufaransa. Wameenda pale, Shomari Kapombe ameenda kule Ufaransa, walimwangalia sababu alikuwa na majeruhi majeruhi sana. Wakamwangalia sababu na wewe itakiwa usicheze hata mpira. Kidole alikuwa kuna kidole kilikuwa kinamsumbua. Kafanyia operation, upasuaji. Alifanyia upasuaji pale, wakamwambia bwana, sisi tunakuweka. Sisi utacheza, yani hapa utafanya mazoezi hapa, mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja. Umeelewa? Baadaye tutakuuza sababu hii timu hiyo wamepita kina Makelele, kina Didier Drogba wamepita pale, na kwenye likizo wanakuja pale, yani Shomari Kapombe kapiga picha na kina Gallas, nani William Gallas, kapiga picha kina John Cloud John Makelele, picha yake zipo. Kamuombeni pale. Kwa nini nakuja kwa Kabulwa, makamu mwenyekiti? Wakampigia simu Shomari Kapombe arudi kutoka Ufaransa kule. Kwa sababu kama tutakapomuuza pale na maana sifa zako zitaenda kwa nani? Kwa Ismail Aden Rage.
Hujma hizo.
Hujuma. Matokeo yake Shomari Kapombe Rage anamzuia Shomari Kapombe. Wewe usirudi kwenye mechi ya kimataifa hii hapa hii ya Zimbabwe, tulikuwa tunacheza mechi ya kirafiki. Haina nani, weka ngangania huko huko na Ufaransa huko. Matokeo yake walimtumia tiketi akarudi, alivyorudi akampeleka Azam pale. Sasa hiyo sio hujuma, alafu na unatoka mbele ya media pale unazungumzia klabu ya Simba. Umesahau nini Kaburu?
Mzee wangu Mwaipaya, tumalizie kwa hapo. Kwa leo tuishie hapo. Madini yako mengi sana.
Mbona mnanikatisha sana jamani? Umesahau nini Kaburu? Tunaomba utuachie timu yetu, umeelewa? Haya mambo ya katiba hatuhitaji kuzungumzia masuala ya katiba. Tunachohitaji mashabiki wa klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Simba wenye njaa ya mafanikio. Tumeona kina Mamelodi Sundowns kule wanatutamanisha wale pale. Sisi tuna hatua kama 4 tu za kufika kule. Na moja ya hatua 4 ambazo ili tufike, kuanzia mashabiki kuanzia wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba, tuimbe mwimbo mmoja kwamba Mohamed Dewji akabidhiwe timu ye mwenyewe, kusio na muingiliano. Masuala viongozi mna majukumu mengi sana ya kuyafanya. Kuna uwanja unataka kujengwa Bunju, Jet Investment nataka kuanza kuna nini, mwendeni mkamsimamie, mkasimamie miundombinu ya klabu, lakini kuanzia masuala ya wachezaji, gharama za wachezaji, watakula nini, watasafiri vipi, wataenda wapi, tumuachie mwekezaji ambaye kajitolea asilimia zaidi ya 50. Hilo nalirudia mimi hapa. Msipotii mamlaka haya, misimu inayokuja pale msije mkalia kilichoambua. Kwa sababu nini? Washabiki, wanachama hawatakuwa radhi na nyinyi, umeelewa? Yaani bora mjitathmini mapema. Tunatoa ushauri kwamba viongozi wa klabu ya Simba mkabidhini timu, kuanzia timu, yani kila kitu afanye yeye Mohamed Dewji. Kama ni hukumu tumhukumu Mohamed Dewji. Lakini sio na nyinyi mnaingia ingia, hamna passion, yani hamna moyo wa upambanaji. Sio ni wapambanaji wale. Asha Baraka sikoni unapambana. Sisi CPM Masudi sikoni, yani ni mtu wa kulaumu tu. Unalaumu nini? Ukiwa kiongozi lazima ujue uwe na, yani uwe na nani, siri zako zio katika kifua. Tunajua kabisa kitokea tatizo Clouds anakuwa jambo la kwanza sana kuanza kuposti vitu. Tunajua wewe ulipita katika Clouds, umeelewa? Hatuhitaji kuwa na mamluki katika klabu ya Simba. Tumeshindwa hata kuchukua kombe ile hapa kwa sababu kuna mamluki. Angalia tunasajili wachezaji wa viwango vikubwa zaidi. Dibla Mavambo Iniesta katoka katika sehemu za nini? Kwa kiwango kikubwa kabisa. Lakini akifika pale kwa sababu kuna mamluki wanachukua upupu kutoka upande wa Jangwani.
Debra Mavambo,
Ana kiwango kikubwa kabisa. Lakini mwisho wa siku pale Mesia anakuja kufa pale. Na ndio maana mimi nimelisikia mapema ili kwamba vipi Mesia, tukitaka wachezaji wetu wakitoka nje wawe vizuri kama walivyotoka nje, lazima viongozi, yani hiyo timu hiyo akabidhiwe Mohamed Dewji. Yeye ndio atajua anapita njia zipi kulinda viwango vya wachezaji, kwa sababu nyinyi ndani yenu nyinyi kuna mamluki. Ndani yenu nyinyi kuna mamluki wanatoa siri, umeelewa?
Mzee Mwaipaya.
Shukrani sana. Ujumbe naona ufike pale. Anaye na hii onyo ile. Yoyote atakayekuwa anaisemea klabu ya Simba vibaya, zije mic hapa kwangu mimi nisafisha. Sasa tuna mafaili mengi zaidi ya viongozi wa zamani wa klabu ya Simba waliopita ambao wamehujumu sana klabu ya Simba. Na vile vile tunaomba, ukijiona waziri shabiki wa klabu ya Simba haipambani klabu ya Simba, basi nyamaza kimya. Hatuhitaji sisi tunapigania klabu yetu ya Simba, wewe nao unakuwa ni nani kimbelembele, maana unakwamisha mambo. Hatutaki kuona yani mawaziri tunataka wapambanaji. Sio mawaziri mmekaa tu kimya, wabunge mmekaa kimya tu. Klabu ya Simba inaonewa kila idara hapa, umeelewa? Tunaonewa, mmekaa kimya tu. Kwa hiyo alamsiki Mwaipaya Uji,